Wakuu wa usalama nchini Mali wamewaachilia huru wanasiasa wa upinzani na karibu viongozi 20 wa wanamgambo waliokuwa wameshikiliwa wakidai kujiuzulu kwa Rais Boubakar Ibrahim Keita katika kile wachambuzi wanasema ni juhudi za kupunguza mvutano nchini humo. Wanaharakati hao walikamatwa wiki iliyopita baada ya siku 3 za ghasia katika mji mkuu Bamako baina ya waandamanaji na maafisa wa usalama, mambo ambayo hali iliyosababisha vifo vya watu 11. Rais Keita anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa waandamanaji wanaolalamika dhidi ya matokeo ya uchaguzi wa bunge, ikiwa ni pamoja na kutoridhika na hali ya usalama na vita dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu wenye itikadi kali. Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika ni miongoni mwa jumuiya zilizotoa wito wa kuachiliwa viongozi hao. Mratibu wa vuguvugu la maandamano Kaou N'Djim aliyefunguliwa hii leo amewaambia waandishi wa habari kwamba hakukamatwa bali alitekwa nyara na kwamba hivi sasa ana dhamira zaidi ya kuleta mabadiliko.
J'étais déterminé, mais cette fois-ci, je suis plus que déterminé parce que le soutien du peuple m'a convaincu que je suis sur la bonne voie.
Tayari nilikuwa na dhamira, lakini hivi sasa nimepata nguvu na dhamira imeimarika, kwa sababu uungaji mkono wa wananchi umenihakikishia kwamba tuko katika njia iliyo sawa kuelekea mageuzi katika njia ya amani na kufuata sheria.
Mais je reste toujours dans un esprit pacifique et républicain. Je n'ai pas été arrêté, j'ai été kidnappé. Voyez-vous, à domicile, ils sont venus ici, 23 heures passées, taper la porte, ils sont déguisés comme faisant.
Lazima Rais Keita aondoke.
Taarifa mpya za kusikika milio ya risasi Jumatatu. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 75 amekuwa madarakani tangu mwaka 2013.